Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Nabii Musa baada ya maombi yake aliyoyaomba yote afanyiwe wepesi wa kazi aliyopewa. Allah akawa ameshamuitikia na kumfariji kwamba hakuna shida, kila kitu kitakwenda kwa mpango nilionao mimi. Anamwambia idhhab, nenda, anta wa akhuka, wewe na ndugu yako Harun, muwe pamoja, manake mmechaguliwa ni mitume wote wawili. Biayati, mwende mkiwa mna na miujiza yangu hii niliyokwisha kuonyesha, mtakuwa mnayo, mko pamoja nayo. Manake anamfariji tena, anamwambia hutokuwa mtupu mtupu wewe, nenda ukiwa umefuatana na miujiza yangu, uko nayo, sikuachi hivi hivi. Wala tania, bimaana wala tukassira, msipunje hata kidogo, fi dhikri, katika kunikumbuka mimi. Yani muwe mna kumbukumbu zangu kila wakati. La tania, hilo lisipungue, msipunguze hata kidogo, fi dhikri, katika kunikumbuka mimi. Kunikumbuka vipi? Kila wakati muwe mnajua nyinyi ni mitume, mumetumwa. Muwe mnajua kazi mliotumwa kufanya nini. Msibadilishe akili zenu zikawa ziko kwenye jambo jingine. Kila wakati mna kumbukumbu zangu. Muwe mnajua kwamba nyinyi mtashinda tu, hamna wasiwasi mkiwa mmefuatana na hoja zangu. Idhhaba, nendeni nyote wawili, ila Firaun, mwende kwa Firaun. Innahu tagha, kwa hakika Firauni amepita mpaka, amepitiliza katika mambo yake. Ingekuwa tunasema ni binadamu kusema amepita mpaka, labda Musa akasema huyu amepita mpaka huyu, ingekuwa ni fikra za kibinadamu kwamba katika mambo yetu ya kibinadamu we umepitiliza. Lakini anayesema ni Allah, huyo amepita mpaka, huyo amepitiliza. Inaonekana amepitiliza sana. Na ni kweli, ni kweli amepitiliza sana. Manake amechukua haki za Mungu kuwa ni zake, amedai uungu yeye. Mbili, amewafanya wana wa Israeli ni watumwa wake wote. Kwa hiyo huyu amepita mpaka, nendeni. Faqula lahu, semeni naye, nyote wawili muwe mnasema naye, qaulan layyina, maneno laini, maneno ya haki lakini kwa njia nyepesi. Haya maneno haya Mungu kumwambia Musa na Haruna waseme na Firauni, kwetu ni mazingatio makubwa sana. Musa, Firauni Mungu mwenyewe amemzungumza, amepita mpaka, kapitiliza. Lakini anatuma wajumbe wake, anawaambia kaongeeni nao kwa upole, lugha laini, lugha nyepesi. Manake ni kwamba ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ita watu kwenye njia ya Bwana wako kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Ikiwa Firauni anaambiwa akaelezwe maneno mepesi, sisi tukikosana kosana kidogo wakati bado tunakubali Mungu, inakuwaje mtu akwambie maneno mazito? Halafu kiakili mtu akiwa ni mkosaji, kuna vitu amevizoea hata kama ni vya makosa, ndivyo sivyo? Kuna mambo yake aliyokuwa anayafanya mwenyewe ni ya kwake, ameyazoea. Wewe unataka kwenda kumtoa kwenye mambo yake. Sasa ukimwendea na uzito, unakuwa umempa uzito mara hizi mbili. Kwanza kumnyang'anya alichokizoea, mbili lugha yako. Lakini ukimwendea kwa namna ambayo kidogo amevutwa angalau na unavyosema, kuna kitu kimoja ni faraja kwake kwamba lakini naongea naye vizuri, tunaelewana.
Anakuwa na uzito wa kuacha lile jambo lake tu alilolizoea. Lakini umemwendea na majabali, umembandika, na wakati huku kuna mambo ambayo mwenyewe hataki kuyaacha, kazi itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tumefundishwa fundisho kubwa, mtu aliyepitiliza, amepita mpaka, anatumwa Musa na Haruna, anaambiwa faqula lahu qawlan layyina, ongeeni naye maneno laini, maneno mepesi. Haki vile vile, lakini nyepesi namna ya kufikisha. Nikupeni mfano, labda mnaweza mkasema, maana vijana kwa lugha za siku hizo wanasema mpe mpe tu, chelewesha chelewesha, mpe tu na iwe tu. Wana lugha zao nyingi wanavyosema, kama noma iwe noma tu, mpe tu. Isiwe hivyo, isiwe kama noma iwe noma. Wewe unataka kumfikishia mtu kitu cha kweli, mfikishie avutwe na ile lugha yako unaompelekea. Kwa mfano kaka yako, Mungu aepushie mbali, sio kaka yako wewe, mtu na kaka yake. Mtu mmoja anaishi ana kaka yake. Kaka yake ni mlevi. Siku moja amekunywa pombe mpaka amefanya vitu vibaya baya mbele ya mkewe na binti yake. Na huyu bwana amekwenda kumuona kaka yake yale anayoyafanya kwa mke wake na binti yake, manake mbele ya shemeji yake na mwanawe yule. Vitu vya ovyo sana, maneno mabaya hayakubakishwa. Akayaona yule bwana, akakereka sana, akatamani kumkataza, lakini akafikiri natakiwa kweli nimkataze, na sheria ya Mungu inaniambia ni kuondoa munkari kwa mkono ikiwezekana, si ndio? Nikishindwa kwa ulimi, nikishindwa basi kuchukia. Yeye akaziangalia zote mbili za mwanzo, akaona hapa hizi nikimsema huyu, kwa kuwa yeye ana kiburi cha kuwa ni mkubwa kwangu, hatutoelewana. Kumpiga haitofaa, kumsema pia hatutoelewana. Akaona achukie, aondoke zake. Hili alilofanya pia linaweza likawa ni hekima, kwa sababu kama akimwambia kwa wakati ule pengine hawatofatana, lakini akamfuata kesho, pombe yote imekwisha, akamwambia bro, leo nimekuja rasmi, mguu huu wa kwako. Nini bwana? Unajua Mungu kwa nini amekataza ulevi? Unataka kuniambia nini sasa? Nataka nikwambie mambo uliofanya jana yamepitiliza, lakini jana nimeshindwa kukwambia. Kwanza nitakuwa nimekwambia mbele ya binti yako na mke wako, itakuwa haipendezi. Umeona kaula laina hiyo, nyepesi hiyo. Mbele ya mkeo na binti yako inakuwa si nzuri. Halafu kichwa kilikuwa hakiko vizuri sana, hutonielewa sana ja, usingenielewa. Lakini leo nimekuja kichwa chako kiko vizuri, tena sio mbele ya mke wako wala sio mbele ya binti yako. Ni mimi na wewe tumetoka tumbo moja. Bro, mambo uliyofanya jana ni mabaya mno. Rudi kwa Allah, halafu nakunasihi kamuombe radhi mke wako. Umefanya vibaya kweli jana. Ah bwana, hebu nidokeze kwani bwana, hata hayasemeki, mabaya mno. Yanaweza yakamuingia kaka huyu kwa siku ya pili kwa kauli ile nyepesi na mazingira aliyoyachukulia, akamsikiliza. Lakini hebu niambie pale pale mbele ya mkewe na binti yake, umwambie bro, acha ulevi, Mungu amekukataza hivyo, wangeelewana. Kwa hiyo kufikisha ujumbe kwa hekima na mawaidha mazuri na kwa lugha nzuri ni muhimu sana. Natoa ujumbe huu rasmi kwa sababu vijana kwa sasa hivi nimeona mara nyingi wanaona njia ya kumradi mwenzake ndio nzuri, pige tu, mwashe tu, na wenzake wengine wanamshawishi afanye hivyo. Si vizuri kufanya hivyo, hatufikishi, tunazidisha. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, kama mtu angeniletea makosa yangu mimi na yeye akayafanya ni zawadi akaniletea, ingekuwa ni vizuri sana zawadi hiyo. Manake zawadi haitangazwi, watu wanaotangaza tangaza zawadi, tangaza zawadi bwana, labda zawadi za kuhamasisha, unahamasisha ili na wengine wafanye vizuri wapewe zawadi.
Lakini mimi na wewe tunakuletea zawadi alafu mimi nataka kuitangaza vipi? Mimi na wewe. Sasa akasema aniletee makosa yangu zawadi, package kabisa, tutaelewana. Lakini unanitangaza mbele za watu makosa, tutaelewana kweli? Hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala akasema faqula lahu qawlan layyina, zungumzeni naye maneno laini. La'allahu yatadhakkaru, huenda huyu Firauni akakumbuka. Akakumbuka ukimpa mawaidha laini, akakumbuka ile asili ya yeye ni nani, kwa sababu anajidai tu kuwa ni Mungu, lakini yeye sio Mungu. Ndivyo sivyo? Kwani mtu akisema uongo hajijui yeye mwenyewe kuwa ni Mungu? Anajua. Sasa ukimpa mawaidha yaliyokuwa mepesi, yatadhakkaru. Yatadhakkaru madha? Anakumbuka ile ahadi ya asili ya Mungu. Tuna ahadi si tumeichukua kwa Allah. Ipi? Alastu birabbikum, mimi siye bwana wenu? Wote tukasema bala, wewe ndiwe bwana wetu wewe. Kwa hiyo mtu akizaliwa tu anajua kama kuna Mungu, hata kama atashindwa kumueleza yukoje, lakini anajua Mungu yupo. Sawa sawa. Sasa ukisema naye mawaidha mazuri, huenda akakumbuka ile asili kwamba mimi najidai tu kuwa ni Mungu, lakini sio Mungu kweli. Au yakhsha, au akaogopa kuja kukutana na huyo Mungu. Sasa akaogopa, nikikutana naye na adhabu yake siwezi. Pana kitu kingine cha kuzingatia hapa. Hivi Allah alikuwa hajui kama Firauni hatokubali? Atakuwa alikuwa hajui Mungu? Anajua. Mbona anamwambia laalla, huenda akakumbuka au akapata mawaidha akakumbuka, au akaogopa adhabu yangu akakusikiliza. Mungu, si ulikuwa unajua kama huyu hatosikia, hatokubali? Ndio. Kuna hikma gani ya kumwambia huenda, sema naye vizuri, huenda? Hikma ni kwamba Musa akienda kule awe na confidence kwamba yeye anakwenda kumfikishia mtu ujumbe na atasikia. Huu ujumbe huu nitaufikisha kwa uzuri, ni mja wa Mungu huyu, ataongoka huyu. Kama angekuwa ameshaambiwa nenda kaseme naye kila utakavyosema, lakini huyu hakubali, angekuwa Musa anakwenda amechoka. Tangu anakwenda angekwenda amechoka. Mtu mwenyewe hata nikipiga kelele mchana usiku hatokubali, Mungu amekushasema. Angalia Nabii Nuhu alayhi salam alifikishia watu ujumbe, siku zilizorekodiwa ni miaka 950. Hiyo ndio tuliorekodiwa kwamba amefikisha. Mingine kama kwa kipindi alichoishi yeye hatukijui, miaka yake ya kuishi hatukuambiwa. Tumeambiwa miaka ya kufikisha 950. Pengine tangu hapo alipochaguliwa kuwa ni mtume hatujui ameishi mingapi. Miaka 950 hakuchoka. Inni da'utu qaumi laylan wa nahara, niliwaita watu usiku na mchana. Lakini siku aliambiwa innahu la yu'minu la yu'mina illa man qad amana, kwa hakika hatoamini mwingine ila hao hao waliokwisha amini. Basi haamini mtu mwingine. Kuanzia pale alipoambiwa vile tu akasema ya Rabbi, usiwaache, waondoe. Hataki tena kuwa nao, waondole mbali, unawachelewesha nini hao? Umeona hiyo? Kipindi chote cha miaka yote ameita hachoki. Anaambiwa hawa sasa hivi waliobakia hawa basi. Akasema ya Rabbi, unawaacha bure tu, watusumbue tu bwana, ondoa. Wakaondolewa. Kwa hiyo Nabii Musa aliambiwa hivi ili awe na nguvu ya kufikisha, ana uhakika anafikisha kwa kila analolijua. Basi pamoja na kuambiwa ujumbe huu, nenda kafikisheni, nendeni mkafikishe. Qala, wakasema Rabbana, e Bwana wetu, inna nakhafu. Maneno haya sasa wote wawili hao, manake Nabii Musa amekwisha mpelekea na mwenzake ujumbe. Turudishe picha kidogo. Mwanzo alikuwa ni Nabii Musa yuko jangwani peke yake na familia yake, lakini si ameshaambiwa nenda mchukue na ndugu yako uliyekwisha muomba, si ndio? Kwa hiyo picha sahihi ni kwamba Nabii Musa alipoondoka pale kwenye mazungumzo na Allah, amekwenda kwenye hema zake zile na kwa familia yake.
Amekwenda kwa familia. Familia inamuuliza vipi moto? Manake hata moto hakuja nao tena. Moto vipi? Ambia kuna cha moto tena hapa. Hapa kuna moto mwingine, fungeni virago tuondoke. Ni kuondoka tu, hakuna tena moto wa kumulikia ule. Wakaondoka. Hizo story atawaeleza wakiwa wanatembea, bwana mimi nimekwenda pale, nimechaguliwa kuwa ni mtume, nina kazi nyingine hapa sasa hivi. Wamefika Misri, wameingia nyumbani kwao, manake ataingia kisirisiri. Amekwenda kwao sasa hivi, hakwenda kule kwa Firauni alikolelewa, moja kwa moja kwa kina Harun. Amefika, amepokewa na familia sasa. Akamuona kakake Haruna, akampa ujumbe, bwana tumechaguliwa sote, tunatakiwa twende kwa Firauni, si ndio? Allah anawapa ujumbe, idhhaba, nendeni nyote sasa, nendeni. Maandalizi ya kwenda sasa. Hata usiku wa siku ile haukupita vizuri. Wanawazia kesho inakuwaje? Tunakwenda kuonana na mtu tuliambiwa innahu tagha, amepitiliza huyu, amepita mpaka. Sasa bado anamwambia Allah, anamwambia inna nakhafu. Qala, wakasema rabbana, e bwana wetu, inna nakhafu, kwa hakika sisi, innana nakhafu, kwa hakika sisi tunaogopa, an yafruta alaina, asije akapitisha mpaka juu yetu kabla ya kutusikiliza. Tafrit. Tafrit ni jambo ukalifanya umelipitiliza. Kwa mfano, kama kulikuwa kuna mashindano, mna mashindano ya mbio. Mashindano ya mbio siku na mwisho mnapofikia pale, si ndio? Kuna kushinda namna mbili hapa. Umemshinda yule mshindani wako, unaambiwa amemtangulia, si ndio eh? Lakini sio amemtangulia tu, akafika mpaka akajikuta amepitiliza na ile sehemu tena kabla ya ule wakati ule sekunde zilizokuwa zimenani, ile ni tafritu, amepitiliza mpaka ule uliokuwa umetakiwa, ameuvuka kwa mbio tena na muda pia, maana hata spidi ya kusimama alikuwa hawezi jinsi alivyokuwa na kasi. Kuna kumpita huyu mtu alafu kupita na sehemu. Sasa huyu Firauni, hawa jamaa wanasema tunaogopa ya Rabbi asije akatupitiliza kutoa hukumu kabla hata hajatusikiliza, kwa sababu ni ovyo huyu jamaa. Musa na Haruna mmekuja kwangu, washikeni, wakamateni, chinja. Wakawa wanatoa taarifa hii mbele ya Allah. Wewe umetupa ujumbe tukafikishe, pengine kabla hatujasema kitu jamaa anaweza akatoa hukumu, ayafruta alaina, asije akatuhukumu kabla hata hajatusikiliza. Au an yatgha, ndio kabla an yafruta alaina. Innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, au akapitiliza hukumu, akapitiliza katika nani maamuzi yake alionayo yale ya kwamba mimi nimewaambia, mimi ni Mungu, acheni maneno yenu. Hiyo tagha. Sawa sawa. Tafritu iliyozungumzwa ni ile wakamateni hao, wachinjeni, hatutaki kusikia habari zao. Kwa hiyo yote mawili tunaogopea. Musa anauoga wa haya yote mawili, lakini wakazungumza kwa wote wawili kwa niaba kwamba ya Rabbi, tuna wasiwasi wa hili. Sasa wanataka faraja kwa Allah, na hili nalo litakuwaje? Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, anawafariji, anawaambia la takhafa, msiogope. Hata hilo pia msiogope. La takhafa, msiogope. Innani ma'akuma, mimi niko na nyinyi. Wakati mnakwenda, mimi niko na nyinyi. Asma'u, nasikia kila kitu, wa ara, na ninaona. Manake kama kuna jambo la kuingilia kati, mimi nitaliingilia kati tu. Umeiona sura yake? Kuna wakati kuna mambo Mungu anaingilia kati. Katika visa, katika kisa cha Nabii Musa huyu, ijapokuwa kipengele chenyewe kinasimuliwa kwenye riwaya ambazo nyingine zinaweza zikawa ni za Israiliyat, lakini kwa kuwa hakuna kinachopinga yaweza ikawa kweli.
Kwamba Nabii Musa alayhi salam kuna wakati alikuwa akimsumbua Firauni kipindi kile cha utoto, na Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha sema wa alqaitu alayka mahabbatan minni, mimi nimeweka mapenzi kutoka kwangu, nimeyaweka kwako, watu wakupende tu, si ndio hivyo? Sasa Musa tangu udogo yule ni adui yake tu, bado mdogo, lakini akimpatia nafasi anamwadhibu vile vile kimchezo mchezo wa kitoto, lakini kwake yeye Firauni akaona mchezo gani huu? Akimshika ndevu anazishika kweli kweli, huyu atakuwa ndiye huyu ni adui huyu. Anaambiwa huyu mtoto tu huyu, mama yule mama anamtetea, mtoto tu, hiyo michezo ya kitoto tu, mtoto huyu hata hawezi kutofautisha hata tende na mkaa huyu na moto. Basi pale pale akapatia naye, hawezi kutofautisha moto na tende huyu, hebu mwekee tende na moto. Vikaletwa kuletwa, Mungu akaingilia kati, Musa mkono ukaenda kwenye moto, pap. Naelewa eh? Hiyo riwaya hiyo inasema, na ikapelekea akaichukua moja kwa moja akatia mdomoni mpaka ikamsababishia kidogo matatizo ya ulimi wake. Allahu alam kama hiyo ndio iliyosababisha au la. Ala kulli hal, lakini Mungu akajalia Firauni ikabidi asalimu amri, ibakie vile vile, aendelee kumpenda ni mtoto. Sawa sawa, ikabaki. Kwa hiyo kama anamkumbusha Musa, ikitokea kuwa kuna jambo la mimi kuingilia kati, innani ma'akuma asma'u wa ara, niko na nyinyi, ninasikia na ninaona, wasiwasi wenu nini, nendeni. Fa'tiyahu, muendeeni Firaun, faqula lahu, mumwambie nyote wawili, inna rasula rabbik, sisi ni mitume wa bwana wako. Tulete picha hapo kwamba Musa ameshapatana na ndugu yake, kaka yake, bwana sasa tumetumwa tumwendee, na tunachotakiwa tumwendee, tumpelekee ujumbe, tumwambie sisi ni mitume wa bwana wako. Kwa hiyo ni kwamba kesho tunakwenda kwenye kadhia. Ndiyo. Sasa kuna taratibu lakini za kumuona kiongozi, tufuate taratibu. Wakafuata taratibu. Taratibu, kuna wageni watakuja kutaka kukuona bwana, tena wana mazungumzo na wewe, mazungumzo makubwa. Wageni gani? Musa na ndugu yake Harun. Musa yule Musa tuliyemlea sisi, alafu akaua mtu akakimbia. Huyo huyo ndo anataka kuongea na wewe. Mpeni fursa. Tena huyu mazungumzo yanahitajika ukumbini huyu. Tena waandaliwe mawaziri wote wawepo. Huyu hapo Firauni anamtaka manake amfikishe pahali amchinje, ndio lengo. Hajui kitakachokuja kuzungumzwa ni kitu gani. Maandalizi yamefanyika na ujumbe ni kuwa Mungu amekwisha waambia Musa na Haruna, faqula lahu, mseme naye, mumwambie nini? Faatiyahu, mumwendee, faqula, mseme naye, mumwambie inna rasula rabbik, sisi ni mitume wa bwana wako. Kwa hiyo hebu tufikirie, wameshamwendea, wako naye kwenye ukumbi, wamemwambia bwana, sisi tumekuja, sisi tumetumwa na bwana wako. Anayeambiwa hivyo ni Firauni. Sisi wawili hapa, kwa vyote atakuwa anaongea mtu mmoja, mwingine ni support. Musa ndiye msemaji mkuu, si ndio? Akikwama jambo yule ataweka vizuri, kwa sababu yeye ana matatizo ya kujieleza baadhi ya nyakati. Anamwambia sisi hapa unapotuona ni mitume, tumetumwa kwako na bwana wako, mbele ya mawaziri wake. Maneno haya unaionaje sura yake? Atapenda kusikiliza maneno haya? Tumetumwa kwako, aliyetutuma ni bwana wako, bwana wako. Firauni amedai uungu, anaambiwa tumetumwa sisi na bwana wako. Akatikisa kichwa. Mmetumwa nini nyinyi na bwana wangu? Mmetumwa nini? Fa arsil ma'ana bani Israil, tulichotumwa uachie tuondoke nao wana wa Israeli. Hicho ndicho mlichotumwa.
Firauni anaambiwa tuachie wana wa Israeli tuondoke nao, ndio ujumbe tuliopewa na bwana wako. Maneno haya yanakubalika kirahisi? Yaani hawa watumwa wangu ni kuachieni nyinyi muondoke nao. Ndio tulichotumwa na bwana wako hicho. Tena wala tuadhibuhum, utupe hivi hivi, la tuadhibuhum, usiwaadhibu, wawe amani kabisa, utupe watu kwa amani tuondoke nao. Je, nikiwaambia si wapi je? Na yazungumza hayo kulingana na aya za sura nyingine zilizokuwa zinaonyesha ile mijadala, sawa? Je, nikiwaambia sitowapa na nyinyi mnajidai mmetumwa na bwana wangu? Qad ji'naka biayatin min rabbika, tumekuletea dalili zinazotoka kwa bwana wako. Dalili za nini? Za kuthibitisha kuwa sisi tumetumwa. Waongo wawili tu nyinyi hapo, hamna lolote. Tuna dalili. Sawa sawa, eh? Akamaliza Nabii Musa akasema, wasalamu, na amani itakuwa ala manittabaa alhuda, kwa yule atakayefuata muongozo huu tuliokuja nao. Hayo maneno hayo pia yana mkandamizo fulani. Amani itakuwa kwa yule aliyefuata muongozo, asiyefuata hana amani. Mnanitishia amani? Nyinyi mnaweza kunitishia mimi amani? Mnanitishia amani kwa lipi nyinyi? Nyinyi watu wawili nyinyi mna kitu gani cha kunitishia mimi amani? Kwamba amani tutaipata tukiwafuata nyinyi, tusipowafuata kitu gani mtafanya? Inna qad uhiya ilaina, kwa hakika sisi tumeletewa wahi, anna aladhaba, kwamba adhabu ala man kadhaba wa tawalla, itamfikia mwenye kukataa ujumbe huu na akaupa mgongo akaupuuza, atapata adhabu. Anayeambiwa maneno haya ni nani? Manake ukikataa unaadhibiwa. Hii ujasiri mkubwa sana mliokuja nao. Nyinyi mnaniambia mimi nikikataa nitaadhibiwa. Tumeambiwa sisi na Mola. Kwenye surati Shuara mjadala huu ulikuwa ni hapa kwa hapa, yani upo. Sawa sawa, eh? Hapa ni picha ambayo tunaizungumza hivi. Insha Allah mimi nawaongoza hivyo kwamba mpende kuzisoma na sura nyingine. Na baadhi ya nyakati tutafunua tuangalie ule mjadala wa hapo kwa hapo. Anawaambia anna qad uhiya ilaina, kumefunuliwa kwetu wahi, anna aladhaba, kwamba adhabu ala man kadhaba, itakuwa kwa yule aliyesema maneno haya ni uongo, watawalla, na akayapa mgongo, akageuka, hataki kusikiliza. Firauni akakereka kwa maneno haya. Hivi wewe tangu umekuja unanieleza habari za bwana wangu mimi, bwana wangu, bwana wangu ataniadhibu, atafanya hivi. Qala, akasema Firauni, hakuna ipo. Qala, akasema faman rabbukuma ya Musa, hivi bwana wenu nyinyi kwanza, nyinyi watu wawili nyinyi ni yupi bwana wenu? Nani bwana wenu? Halafu akamdirect, we Musa, we hivi bwana wenu ni nani? Maana ametaka Musa ajibu. Elewa, si wako wawili. Amemwambia faman rabbukuma, nani bwana wenu? Lakini ya Musa, hebu we Musa, hebu sema. Hii inatupa picha pia msemo huu kwa huyu Firauni kumdirect Musa aseme na hakumwambia Haruna aseme, ni kwamba anataka kumuudhi, akimkera kidogo, na anamjua Musa ana ghadhabu, na akighadhibika huwa hawezi kujieleza, lakini hajui kama Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua na Harun kwamba yatakapomtatiza tu Haruna atasema, kwa sababu kwenye sura nyingine inaonyesha jinsi alivyomkera. Hakumwambia kwa lugha nyepesi, alimwambia lugha ya kukera, kwanza ya kumtoa kwenye agenda, halafu ya kukera. Alimwambia hivi, wama rabbul alamin, sio waman rabbul alamin, wama rabbul alamin. Hiyo rabbul alamin ndio kitu gani unaoizungumza wewe?
Yaani kuna Rabbul Alamin unamtaja taja, ndio nini hiyo hasa? Umeona lugha yenyewe? Lakini kwa bahati nzuri Mungu akamfanya Musa akaweza kujieleza kwa namna zote. Sawa sawa? Kwa hiyo alimuuliza, faman rabbukuma, huyo bwana wenu ni nani? Musa akasema, qala, akasema, rabbuna, bwana wetu, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu. Bwana wetu alladhi ni yule ambaye a'ta kulla shay'in, amekipa kila kitu, khalqahu, umbile lake, thumma hada, kisha akakiongoza kwenye umbile hilo. Huyo ndio bwana wetu. Huu msemo ni mkubwa, manake hata wewe hapo ulipo umepewa umbile hilo na huyo bwana wetu, na akakuongoza kwenye umbile hilo, huwezi kulikwepa. Elewa? Kwa mfano yule Firauni pale wanabishana bishana pale, kama angeshikwa na haja pale, haja ndogo tu, angeweza kuendelea au ingebidi akimbie kwanza? Kwa hiyo bwana wetu ni yule aliyekipa kila kitu umbile lake na akakipa muongozo kwenye umbile hilo, lazima aende hivyo. Ameguswa hajaguswa? Kaguswa. Maneno ni makali, yanagusa yani. Bwana wetu ni yule aliyekipa kila kitu umbile lake kisha akakipa muongozo kwenye umbile hilo. Mawaziri wote pale wakitulia wanaona haya maneno makubwa sana. Kuna vitu vimepewa muongozo na haviwezi kukwepa, ni pamoja na sisi. Ndio Bwana alivyofanya. Mfano wa kitu hiki, hata binadamu anaweza akakitengeneza kitu, akakitengeneza alafu akakiongoza kiende kwenye hilo umbile alilokitengenezea. Iko hakuna? Watu wanatengeneza timing bomb, akishaliseti ti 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 ti, yes, anaondoka zake. Lile kupasuka linamhitajia kwamba aje tena mara pili. Ashalipanga litakwenda namna hiyo. Ikifika time hiyo ndivyo sivyo? Wanaviprogram vitu chungu mzima kwa kompyuta. Anakiprogram kitu ta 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 ta, alafu anaondoka zake. Ikifika time fulani kitajiseti tap, kitawasha, kikiwasha mashine itaanza kufanya kazi. Yeye yuko zake kule ofisini anaangalia imewaka tayari, vitu vinazalishwa. Ta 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 ta. Bwana wetu ni yule aliyekitengeneza kila kitu akakipa umbile lake, kisha akakipa muongozo kwenye umbile hilo. Kinakwenda hivyo. Amemuumba simba kwa umbile lake na akampa muongozo kwenye taratibu hizo. Kwa hiyo hata simba akiwa bado mdogo atafanya vile vile. Umbile alilonalo simba, meno yake yale yanaweza kula mahindi, na yeye wala hana shida ya kuendea mahindi. Meno yake yalivyo ni ya nyama, na siku zote yataendea kwenye nyama. Meno ya ng'ombe yanaweza kula nyama, na yeye hatojaribu kula nyama ng'ombe. Meno yake ni ya kula kula manyasi, pumba, nini, na siku zote maumbile yake atampeleka huko huko. Ndivyo alivyo, si ndio? Ewa. Bali kuna viumbe wengine utashangaa, mamba anataga nchi kavu au kwenye maji? Nchi kavu. Lakini kwa kuwa ni kiumbe wa majini, yule mamba mtoto akitoka kwenye yai tu anabaki kule kule, wanakimbilia kwenye maji. Ndivyo alivyoumbwa, ni hivyo. Akitoka tu kwenye yai papa anakwenda. Kasa kobe wa baharini yule, nao wanataga nchi kavu vile vile. Mayai yakitotoa tu, vitoto vyote vinakimbilia kule kwenye maji, na ndio vimetoka sasa hivi kwenye mayai. Kwa nini visiseme kwa kuwa nchi kavu hii tuendelee huku huku? Sisi sio wa huku, ni wa kule. Pap, wananusa maji yako wapi huko, wanakwenda moja kwa moja. Huyo ndio Bwana wetu, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, aliyekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza hivyo kwenye umbile hilo. Anajibiwa Firauni hii. Firauni alipotanabahi kidogo akafikiri, akajua hili bomu hili nikimwachia huyu akiendelea hivi atanivuruga, ngoja nimtoe kwenye agenda kidogo. Viongozi wakiwa wabaya ndio zao hizi.
Ukienda na mambo yako ya minyoka nyoka, anakutoa kwenye agenda kidogo. Mara unapachikwa ugaidi. Ukipachikwa ugaidi tu utafanya nini sasa? Mambo yote yamevurugwa, huwezi kujieleza tena. Kwa hiyo huyu angalia alichokifanya sasa. Anamtoa Musa kwenye agenda, anamwambia hivi, fama balu alquruni alula, hebu tueleze nini fikra zako, nini hukumu ya wale waliotangulia karne za nyuma kabla we hujaja? Hebu tueleze. Manake wewe si umetumwa na bwana wangu, kwa hiyo kuna ujumbe ulioleta kwetu, na mtu asipokusikiliza ataadhibiwa, si ndio hivyo? Wale waliokufa huko nyuma kabla wewe hujaja, habari zao zitakuwaje? Hukumu zao zitakuwaje? Yani ilikuwa ni maswali ya kijinga kiasi cha kumwambia mimi inanihusu nini, lakini hayajibiki hivyo inanihusu nini, kwa sababu ameambiwa faqula lahu qawlan layyin. Musa hakutoka kwenye agenda. Alipoulizwa hivyo, qala, akasema ilmuha inda rabbi, elimu ya hizo karne zilizopita na watu wa zamani, elimu ya hizo inda rabbi, iko kwa bwana wangu. Tena fi kitabin, iko kwenye maandiko. Bwana wangu ndo ana habari nayo, iko kwenye maandiko. La yadhillu rabbi, hapotei kitu bwana wangu, wala yansa, wala hasahau. Amejibiwa hajajibiwa? Tena jibu kubwa sana. Manake ni kumwambia hainihusu hiyo, iko kwa bwana wangu. Lakini hakuweza kumwambia inanihusu nini. Kuna lugha nzuri ya kumfikishia, si ndio hivyo? Tujifunze lugha za kujibu jamani. Ukimjibu ambaye tayari ana mamlaka ukamwambia inanihusu nini, patakuwa pana mjadala tena? Hapana, hakuna mjadala, umekwisha. Iko kwa bwana wangu, fi kitabin, kwenye maandiko. La yadhillu rabbi, hapotezi kitu bwana wangu, hapotei, hapotei, hakuna kitu kinachompotea, hapotei yeye wala hapotezi, wala yansa, wala hasahau. Hakunyamaza Musa, akaendelea, bwana wangu mwenyewe, sikiliza nikufahamishe sifa zake. Anatoa na sifa. Sasa mwambie hapotei wala hasahau, si ndio? Kabla hajaongeza kitu kingine akaona huyu simuache hapo. Alladhi, bwana wangu ndiye ambaye jaala lakumul ardha, aliyekutengenezeeni hii ardhi mnaoishi, akaifanya mahda, imetandikwa, inakubali maisha. Neno mahd, mahd ni kama tandiko, tandiko kama la mtoto lile. Kwa hiyo tandiko. Sasa pameletewa tashbihi kwamba ardhi kwetu sisi ni kama tandiko la kuweza kukanyaga juu yake, lakini kufanyia kazi zetu tunazotaka, kwa kulala, kwa kuishi, kwa kufanya kila kitu. Sio kwamba litakuwa manake ni laini kama tandiko. Imetandikwa. Ardhi imetandikwa, haijatandikwa. Kwa hiyo kutandikwa, hata kama kuna mlima, huo mlima ndio kutandikwa kwenyewe. Kuna bonde huko, ilo bonde ndio kutandikwa kwenyewe. Imefanywa saliha lilhayat, inafaa kuishi, ndio mahda, imeandaliwa hivyo. Huyo ndio bwana wangu amefanya hivyo. Manake anaambiwa Firauni indirect, wewe ulifanya kitu kwenye ardhi. Umeelewa? Maneno haya akiambiwa hivi mbele ya mawaziri wake, bwana wangu ndiye aliyetandika ardhi inafaa kuishi. Firauni unajiita Mungu, umefanya kitu kwenye hii ardhi? Manake hajafanya, si ndio? Wale watu wake nao wanasikiliza maneno. Tena bwana wangu wasalaka lakum, akakuandalieni, akakuingizieni fiha, katika hiyo ardhi, subula, njia za kupita. Ameandaa na njia za kupita. Kama ni mlima, unamuona mlima, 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 lakini sio kama utabaki ni mlima moja kwa, kuna njia za kupita. Ndivyo sivyo? Njia za mlimani zitakuwa za mtindo wa kwenye mlima, njia za kwenye sehemu nyingine. Ardhi kila ilivyo zimo njia za kupita, utokee upande wa pili. Allah ameandaa kabisa hivyo, amekuandalieni na njia. Si hivyo, kuna kitu kingine hapa, ile kuambia wasalaka lakum, manake amekufanyieni, si ndio? Akafanya maandalizi, mapito.
Nini njia? Ala, Firauni si aliyefanya kitu kwa watu, huyo ndio bwana wangu aliyefanya. Tuko vizuri? Naam. Wa anzala minas samai, na akashusha kutoka juu mawinguni, akashusha maa, maji. Huyo ndio bwana wangu huyo. Firauni, una maji hapa, unayatoa wapi? Unadai uungu tu wewe, lakini maji unatoa wapi? Kwanza Mungu gani unahitaji maji unywe wewe? Akakushushieni maji. Mungu alipozungumza, Allah alipozungumza akashusha maji kwenye kinywa cha Nabii Musa, lakini hapa alivyoturikodia Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja mwenyewe anazungumza tupate ujumbe, kwa sababu ujumbe huu ni mkubwa. Kushusha maji sio jambo dogo, na yakishashuka kinachotokea baada ya maji hayo sio jambo dogo, ni kubwa. Allah anazungumza direct kutuambia sisi moja kwa moja. Fa akhrajna bihi, tukatoa. Allah anasema tukatoa kwa maji hayo azwajan, pea pea, min nabat, ya aina ya mimea, shatta, mbali mbali. Kwa maji hayo Allah anasema tukatoa, akhrajna bihi, tukatoa kwa maji hayo azwajan, pea, manake jike dume, maji hayo hayo, min nabati, katika mimea, shatta, ya aina zote. Subhanallah, mambo makubwa yaliyozungumzwa hapa eh? Ndio maana Allah amerudi direct kwamba tukatoa, sio hasemi akatoa, sio Allah akatoa, anasema moja kwa moja tukatoa, mwenyewe natoa. Tukatoa aina za mimea pea kwa maji hayo shatta, aina mbalimbali za mimea, kila aina ya mmea maji ni yale yale. Katika Suratul Ra'd anasema wa fil ardi qita'un mutajawirat, katika hii ardhi kuna vipande vya ardhi vilivyo jirani jirani, wa jannatun, na mashamba mbalimbali, min anabin, ya mizabibu, wa zar'un, na kilimo kingine, wa nakhilun, na mitende, sinwanun, ile inayotoa kwa kuchipua kama mtindo wa kimgomba vile, so unachipua mmoja, wa pili, wa tatu, na mitende inatoa, wa ghairu sinwan, na unaota mmoja mmoja. Akasema maneno haya yanaungana na haya, yusqa bima'in wahid, mimea yote hiyo inamwagiliwa maji haya mamoja. Wanufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, na tunatofautisha baadhi yake kwa baadhi nyingine kwenye test. Ajabu, maji ni yale yale, ladha ya mimea tofauti. Bali sio hivyo, hata mmea unaotoka wa aina ya kuchipua, unaweza ukatoa mgomba huu na mgomba huu, si ulitoka kwenye asili moja? Pengine leo ukala kwenye mgomba huu ndizi zikawa tamu kuliko za mgomba ule mwingine. Wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul. Huyu ndio Allah. Na jingine, maji yale yale na ardhi ile ile, jirani pale pale, utaotesha pilipili inawasha, unaotesha zabibu tamu, unaotesha nyanya chungu, unaotesha bamia linateleza, mchanga ni ule ule, ardhi ile ile, maji yale yale. Maji yenyewe yalikuwa machungu machungu kidogo, lakini umepanda mua una sukari tele. Huyu ndio Mungu huyo. Hii ardhi ameifanya ya ajabu. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, amekipa kila kitu umbile lake na akakiongoza hivyo. Kama ungeiuliza ardhi, hivi wewe ninakuona ni mchanga hapo, hebu nipe wasifu wako, anakuambia macho yako tu yanaona mchanga wewe. Mimi unaniita mchanga tu? Ah, nikuiteje? Atakwambia mimi ni sukari, mimi ni pilipili, mimi ni chumvi, sijui mimi vyote vimo. Ndio hivi nilivyo hivi. Na ni kweli ndio hivyo, au sivyo hivyo?
Ukitaka kumwambia sasa sukari vipi, anakuambia weka kitindi cha mua hapo, mwagia maji alafu njoo ule baadaye utaona. Ala, weka mbegu ya pilipili alafu uniite mchanga hapo ukija kuila pilipili. Si ndio itakavyokuwa? Huyo ndio Allah. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Anamwambia Firauni maneno haya Nabii Musa, tukatoa kwa maji hayo mimea pea pea, azwajan min nabatin, ya mimea shatta mbalimbali. Kuna mimea mingine mmea dume, mmea jike. Kuna mingine mingi ambayo ni ule ule, lakini kuna dume na jike ndani yake, ndivyo sivyo? Na ua lile lile linatoa sifa hizo mbili pia. Kwa ujumla inapatikana ile sifa ya pea katika mimea, sawa sawa. Naam. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mazungumzo ya Nabii Musa, anamjadili Firauni, kulu war'au an'amakum, huyo bwana wangu akakwambieni kuleni katika mimea hiyo, war'au, na mchunge, an'amakum, mchunge wanyama wenu. Ala, Firauni huna kitu kumbe. Huyo bwana wangu baada ya kufanya hivyo kwa maji, mimea ikiota, anakwambieni kulu war'au an'amakum, kuleni mimea hiyo na mchunge wanyama wenu. Halafu mwisho, inna fi dhalika, kwa hakika katika hayo niliyoeleza kuhusu bwana wangu, la ayatin, mna dalili za wazi wazi za kuthibitisha bwana wangu ana uwezo, ana elimu. Liulinnuha, kwa watu wenye kutumia akili. Bomu sio bomu hilo. Mawaziri wanasikiliza pale. Kwa watu wenye akili kuna dalili za wazi kuhusu bwana wangu ninayemzungumza, wakitumia akili. Maana jamaa wametulia, wanaona atajibu nini huyu jamaa yetu saizi hapa. Allah akaendelea kusema kuhusu kadhia hii, imeingia kati, anatuzindua sasa kwenye hiyo ardhi inayofanya kazi hizo za kutoa mimea. Minha khalaqnakum, kutoka katika ardhi hiyo tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na katika ardhi hiyo tutakurudisheni. Wa minha nukhrijukum, na kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo tutakutoeni. Taratan ukhra, mara nyingine. Ndivyo sivyo? Na ndio jambo ambalo watu wanalipinga sana la kutolewa mara nyingine, kwa sababu wanataka kupita njia ya mkato, hawataki kuhukumiwa watu. Bwana wewe umeshaiba sana, umeshafanya nini, alafu utaelezana habari za kuja kuhukumiwa tena huko, itakuwaje? Kazi zitakuwa hazifanyiki. Sasa tukifa wote mchanga tu. Wanababaishia hapo, wanapotezea vijana hiyo. Wakifa watu wote mko mchanga, kesi imekwisha. Sasa mnaanza kuzungumza mambo ya kufufuliwa tena, kufufuliwa alafu tuje kwenye hukumu. Sasa tukishaanza kuzungumza hukumu hapa pana dili tena itakayofanyika. Dili zote zita bounce hizi. Si ndio hivyo? Lakini hata mtu akiwa ni muongo yeye mwenyewe si anajijua kama ni muongo? Anajijua. Walaqad arainahu, Allah anasema walaqad arainahu, na tulimuonyesha, kwa hakika tulimuonyesha Firauni ayatina, dalili zetu za kuthibitisha Musa ametumwa kwake, kullaha, zote zilionyeshwa zote. Fakadhaba, akazikadhibisha, akazitia uongoni, wa aba, na akakataa, akasema hamna lolote, na dalili zilionyeshwa. Hapa kwenye sura Taha hazikutajwa kwenye ule mjadala. Sawa sawa? Naam. Alipokataa, qala, akasema ajiitana, hivi umetujia Musa wewe, litukhrijana, ili ututoe, min ardhina, kutoka katika nchi yetu hii, bisihrika, kwa uchawi wako, ya Musa, e Musa. Yani umetujia, umetoka ulikotoka ili ututoe kwenye nchi yetu kwa uchawi. Zile dalili zilipoonyeshwa, Firauni ameziita uchawi. Nataka zile dalili kuziona.
Afungueni mjadala wa Nabii Musa usikilize. Fungua Suratu Shuara. Suratu Shuara. Tayari mshaiona? Tazipitia mbio mbio hizi kufasiria yale tuliyopita tu. Sawa sawa. Kwa Suratu Shuara angalia kuanzia aya ya 12. Umeiona? Qala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Imeonekana? Alisema, qala, alisema Nabii Musa, rabbi, e bwana wangu, inni akhafu an yukadhibun, mimi naogopa asije akanikadhibisha huyu akasema we muongo. Wayadhiqu sadri, na akisema mi muongo, yadhiqu sadri, kifua changu kitapata dhiki, najua mi nimetumwa na wewe, halafu akisema muongo huyu, nitapata tabu, kifua changu kipata dhiki. Wala yantaliqu lisani, ulimi wangu hautoweza kuondokea kujieleza wakati huo, nimeshakasirika. Sawa sawa. Mtu akigugumizi ukimuudhi anaongea tena? Haongei. Sasa nitapata dhiki, nimeambiwa muongo wakati mimi ninajua nimetumwa na wewe Allah. Wayadhiqu sadri, kitapata dhiki kifua changu, wala yantaliqu lisani, na hautoweza kuondoka kujieleza ulimi wangu. Fa arsil ila Harun, nitume kwa Harun, naye umfanye awe mtume, ili mimi nikishindwa kujieleza, huwa afsahu minni lisana. Alizungumzwa hivyo kwenye sura nyingine, ni fasaha zaidi Haruna kuongea kushinda hata mimi, nikipata tabu tu ataongea yeye. Wala hum alayya dhanbun, na mimi kwao, wala hum, wanayo, alayya, juu yangu, dhambun, kosa, kuna kosa mimi kwangu nililowakosea wao. Nilikosea nini? Niliua mtu kwa bahati mbaya. Fa akhafu, naogopa, an yaktuluni, wasije wakaniua. Qala, Allah akamwambia, kalla, sio hivyo, haliwi lolote hilo, hawakuui. Fadhhaba biayatina, nendeni nyote wawili we na Harun, mkiwa mmebeba miujiza yangu, miujiza yetu. Inna ma'akum mustami'un, sisi tuko pamoja na nyinyi, tunasikiliza kila kitu. Ndio ile asma'u wa ara, nasikia na ninaona. Kwa hiyo tuko pamoja na nyinyi, tunasikiliza kila kitu. Fa'tiya fir'auna, mwendeni Firauna, faqula, mseme inna rasulu rabbil alamin, mumwambie sisi ni mitume tumetumwa na Bwana wa viumbe. Yule bwana wako yule kwenye mjadala, maana bwana wangu nani? Bwana wa viumbe wote. Sawa sawa? Naam. Mnataka nini nyinyi mliotumwa na Bwana wa viumbe? Mnataka nini? Akasema Musa, an arsil ma'na bani Israil, ni kwamba uachie twende nao wana wa Israeli. Sikiliza Firauni aliposikia hili alivyokasirika. Qala, akasema, awalam nurabbika fina walida, hivi wewe hatukukulea sisi wakati bado mdogo mchanga? Wewe hatukukulea wewe? Manake unajidai mtume, utume moto wapi wakati tumekulea sisi wewe? Wala bithta sinina, na umeishi miaka pamoja na sisi huku, min umrika, katika umri wako, sinina, miaka kadhaa, hukuwepo hapa hapa wewe, utume moto wapi? Wafa'alta, na ukafanya, fa'alataka allati fa'alta, vile vitendo vyako vya ovyo ovyo ulivyovifanya. Manake hataki hata kutaja kwamba na ukaua mtu. Wafa'alta fa'alataka allati fa'alta, na ukafanya yale mambo yako uliyofanya yale. Wa anta minal kafirin, na wakati huo wewe ukiwa unakanusha neema tulizokupa. Tumekulea, umekuwa mkubwa, alafu umekufuru neema zetu, ukafanya vitu vyako. Hukufanya? Anamnyamazisha Musa asiendelee. Sawa? Qala, Musa akajibu, fa'altuha, nilifanya hayo niliyofanya, idhan, wakati huo, wa ana minadh-dhallin, Nilikuwa sijui ninachofanya wakati huo, nimepotea njia. Fafarartu minkum, nikakukimbieni. Lamma khiftukum, pindi nilipokuogopeni, niliogopa msije mkanifanya kitu nikakimbia. Fawahaba li rabbi hukman, Allah akanipa elimu na ujuzi wa kuweza kupambanua mambo huko nilikokwenda. Waja'alani minal mursalin, na akanifanya katika mitume, nimekuwa mtume. Kwa hiyo ndio nimekuja sasa. Tuko vizuri? Mjadala wa ana kwa ana huo. Musa akaona asinyamaze, akamwambia hivi, watilka ni'matun tamunnuha alai, na hiyo ulionitajia ndio neema ya kwamba unanisimanga nayo. An abadta bani Israil, ya kuwa neema hiyo ndio uwafanye watumwa wana wa Israeli. Yani unanisimanga kwa neema hiyo ya kunilea ili mimi ninyamaze, wewe uendelee kuwafanya watumwa wana wa Israeli. Ndio hivyo, kwa neema hiyo ndio ninyamaze. Tuko vizuri? Watilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil, na hiyo ndio neema unanisimanga nayo ili uendelee kuwafanya watumwa wana wa Israeli nisiseme kitu, kwa sababu ulinilea, niliua mtu, nikafanya nini, si ndio hiyo? Hapana, tutakwambia bwana. Firaun alipoona da, yani mmemsimanga bado akaona hamna chochote kwenye masimango haya. Qala, akasema, qala Firaun, akasema Firaun, wama rabbul alamin. Hiyo rabbul alamin yenyewe unaodai ndio kitu gani kwanza? Umetumwa na bwana rabbul alamin, rabbul alamin nini? Ndio nani huyo rabbul alamin? Qala, Musa akajibu akuchelewesha, unamtaka rabbul alamin umjue? Rabbus samawati wal ardh, ni bwana wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Manake hata hapa tunapoishi mote humo na vilivyomo angani humo. In kuntum muqinin, angalia kipengele hicho, in kuntum muqinin. Mjadala si ulikuwa wa Musa na Firaun, amewageukia na wale in kuntum muqinin, kama nyinyi mna yakini kwamba Firauni hakufanya hivyo vitu. Elewa? Ameshawaelekea na wale walioko kwenye ukumbi, Bwana wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, nyinyi hamjui kama huyo hajafanya? Manake imekuja kwa namna fulani ya swali, kama ikiwa nyinyi mnajua hiyo kama mna yakini, kwani hawana yakini kama Firauni hajafanya? Wanayo yakini. Manake amewashirikisha ule mjadala pale. Qala Firaun alipoona mjadala umeelekezwa kwa wale, hataki wale wachukuliwe akili, hataki hilo. Qala liman haulahu, akasema kuambia wale waliomzunguka, ala tastami'un, hivi nyinyi hamsikii anayoyasema huyo? Hasikii vipi? Wamepiga kimya, wanamsikia. Ala tastami'un, mnajifanya hamsikii nini? Hivi hamumsikii anachosema? Anahitaji msaada jamaa. Nabii Musa kusikia jamaa wanaulizwa ala tastami'una, hamsikii, hamyasikii vizuri haya yanayosemwa. Qala rabbukum wa rabbu abaikum, yani lugha aliyozungumza Firaun, la tastami'una, hamumsikilizi huyo nyinyi, hamumsikilizi vizuri, kama vile anachokizungumza, anazungumza pumba, nyinyi hamsemi kitu. Pumba wapi? Wana akili wale, sawa eh? Kabla hawajasema chochote Musa akaendelea. Qala, akasema huyo bwana mwenyewe, rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, ni bwana wenu na bwana wa wazazi wenu waliotangulia, ndio bwana wangu mimi. Yalipokuja haya sasa, Firauni akaona moto umewaka. Qala, akasema inna rasulakum, hakika huyu mtume wenu huyu, alladhi ursila ilaykum, ambaye ametumwa kwenu, la majnun, mwenda wazimu. Anawashirikisha wale, huyu mtume aliyetumwa kwenu huyu ni mwenda wazimu. Nabii Musa akaona hapana, asininyamazishe. Qala, akaendelea kusema rabbul mashriqi, bwana wangu ni bwana wa mashariki, wal maghribi, na magharibi, wa ma bainahuma, na kati ya mashariki na magharibi. Ikisemwa bwana wa mashariki na magharibi, pametajwa vitu vikubwa.
Pametajwa mashariki na magharibi. Kuna nini kinachofanya mashariki na magharibi? Kuna kitu kikubwa hiki kinapita, si ndio hivyo? Ni bwana wa hii mnaoiona hii, bila hii hamna maisha nyinyi. Jua linapita kutoka mashariki kila siku na kwenda magharibi. Maana yake ni kwamba hii dunia yetu hii inalihitajia hili. Sasa ndio bwana wangu amefanya vitu hivyo, bwana wa mashariki na magharibi na vilivyomo kati ya mashariki na magharibi. Sikiliza mbele, in kuntum taqilun, kama nyinyi mna akili sawa sawa mnazitumia, bwana wangu ni huyu anayefanya kitu hiki. Unaionaje? Wanashirikishwa wale Firauni, hataki astaki. Nyinyi kwani hamna akili nyinyi? Hamuoni jua linatoka mashariki na magharibi? Hamlihitaji hili siku zote. Firauni ametengeneza hii? Hana. Kama mtatumia akili zenu vizuri, huyu siye. Na ameambiwa ni mwenda wazimu huyo. Akatoa bomu hilo. Aliposikia maneno haya sasa, akaona huyu jamaa ameshawachukua watu wangu hapa. Mpaka wanaambiwa mkitumia akili mtaelewa. Manake lazima akili zinafanya kazi hapa. Nakatisha mjadala hapa. Akaustopisha mjadala hivi. Qala, akasema Firaun, la in ittakhadhta ilahan ghairi, kama wewe utajifanyia muabudiwa mwingine zaidi yangu, la aj'alannaka, nitakuweka, nitakufanya minal masjunina, katika wenye kufungwa jela, nitakuingiza jela. Ukijichagulia muabudiwa mwingine ukaniacha mimi, la aj'alannaka minal masjunin, nitakuingiza pamoja na wale wafungwa, utakwenda jela. Musa akaona sasa huyu jamaa atachukua zile hatua zake. Ameshakuwa tayari, amepanic, ataka kunipeleka jela nisiongee tena. Hataki niongee tena huyu. Sasa hapa lazima ije gia kubwa hapa. Qala, akasema Musa, awalau ji'tuka bishai'in mubin, hata kama nitakuletea kitu kitakachoweka wazi haya ninayoyasema, bado utanifunga? Hiyo manake kama akisema nitakufunga hivyo hivyo, wale watu watasema itakuwa sio fair bwana hiyo, mwache alete. Mjadala utakuwa hukumalizika vizuri. Awalau jituka bishai'in mubin, hata kama nitakuletea kitu kitakachothibitisha mimi ni mtume, kinachoweka wazi haya ninayoyasema, bado utanifunga? Angesema ndio, angekuwa ameharibu. Na yeye ana akili nyingi, hawezi kusema ndio. Manake anajua watu wangu wamekwisha chukuliwa akili hapa, zimeshachukuliwa hivi. Nimesema mwenda wazimu ameongeza kitu kingine, amewambia kama mtatumia akili vizuri nyinyi. Hii akili zishachukuliwa. Sasa nakufunga. Anasema nikileta hoja pia utanifunga hivyo hivyo. Qala, akasema Firauni, fa'ti bihi, lete hiyo hoja yako. Lete dalili. Ilete dalili yako. In kunta minas sadiqina, kama ni mkweli. Umesikia maneno ya mwisho? Kama mkweli, alete hiyo dalili. Maanake bado anataka kuwakinaisha watu, huyu muongo, huyu mwenda wazimu. Sasa lete hiyo dalili kama ni mkweli. Si ilikuwa inatosha kusema lete dalili tu, lakini kama ni mkweli inafuata nini? Jamani, tujifunze haya maneno haya. Haya maneno tunapambana nayo humo katika maisha yetu ya kawaida. Lete dalili kama we mkweli. Unataka kuambia nini watu kwenye hilo neno la mwisho? Wewe si useme lete dalili tu, dalili ndio itakayosema mimi mkweli au sio mkweli. Si ndio hivyo? Sasa kama mkweli inatafuta nini? Unatengeneza kitu mbona kwenye akili za watu? Musa alipoambiwa lete dalili, faalqa asahu, akaitupa chini fimbo yake. Alipoitupa chini, faidha maratu hiya thubanun mubin, ni nyoka wazi wazi, tena sio nyoka mdogo mdogo, nyoka. Akastuka Firaun. Hajakaa sawa kustuka, anaona nyoka anamsogea. Nabii Musa anamwambia tizama na huku, akaingiza mkono chap, wanazaa yadahu, akautoa nje mkono wake. Fa idha maratu hiya, mkono huo baydha'u linadhirina, mweupe unang'aa, unang'aa kwa maana ya nuru, min ghairi su'in, hauna ubaya wa ugonjwa, ni kung'aa nuru, sawa sawa, eh? Baydha'u linadhirin, unang'aa mweupe kwa watu wanaotizama wanaona.
Manake sio Firauni peke yake anayeona miujiza ile, wanaona wote. Nyoka ameonekana, mkono umeonekana. Alipoona hivi hoja ni kubwa, qala liman haulahu, akawaambia waliomzunguka wale walioko pambizoni mwake, manake mawaziri wake, inna hadha la sahirun alim, kwa hakika huyu jamaa ni mchawi, tena mchawi mjuzi kweli. Kwani wao wenyewe hawezi kutoa hukumu bwana? Si wameona nao mpaka useme wewe? Lakini wakubwa wakisema mwimbo wao unaimbwa pale pale, patapatikana wawili watatu pale, mchawi kweli bwana, mchawi kweli. Wakishasema wawili pale, basi hata wengine waliona kwamba si uchawi wataona nikiwapinga hawa manake itakuwaje? Umeeleweka? Sina maana wakubwa wote, wakubwa wa ovyo ovyo. Wakubwa wa ovyo ovyo huimba nyimbo mbaya. Kuna wakubwa wengine hawaimbi nyimbo mbaya. Sawa sawa eh? Ewa. Sasa akishasema huyu mchawi, wale jamaa kule wameona kama si uchawi huu. Sasa atabakia peke yake, wawili watatu pale watasema ah, mchawi kweli bwana. Sasa wale wengine wanaona si tusipo support na si itakuwaje sasa? Basi itabidi iwe ni uchawi sasa. Akaendelea kusema inna hadha la sahirun alim, kwa hakika huyu ni mchawi, tena mchawi mjuzi, anajua kweli. Alijifunza wapi uchawi wakati umemlea wewe mwenyewe huyu? Utume uliukataa kwa sababu ulimlea hapa. Mara moja ameondoka amekuwa mchawi mjuzi. Yuridu an yukhrijakum, anataka akutoweni nyinyi, min ardhikum, kutoka kwenye nchi yenu hii, bisihrihi, kwa uchawi wake. Famadha ta'murun, mnaamrisha nini? Mnaniambia nini? Nifanye nini? Nataka msaada jamaa. Eti leo anataka wale wampe amri wanayotaka ili afanye. Anawaambia mawaziri, famadha ta'murun, mnaniamrisha nifanye nini? Huyu mchawi huyu. Amri si unazo wewe bwana. Leo umekuwa unataka wao ndio watoe amri. Mnaniambia nifanye, nimfanye nini? Nifanye kitu gani? Amewapa kichwa wale kwamba mtakachoniambia nitafanya. Sasa kwa kuwa hawa nao wamo watu akili zipo na wamezungumziwa kwamba watumie akili, qalu, wakasema arjih, mpe muda, wa akhahu, yeye na ndugu yake, wab'ath, na utume, fil madaini, kwenye miji, hashirina, watu wa kukusanya wachawi, yaatuka, ili wakuletee, bikulli saharin alim, wakuletee kila mchawi sana mjuzi. Manake mchawi bomba kushinda yeye, mjuzi sana. Kwa nini wameweza kusema mpe muda? Kwa sababu Nabii Musa alayhi salam kwenye sehemu ile ya nyuma huku lilitokea hilo la kutaka kutolewe muda wa kukutana. Kwenye sura Taha ilizungumzwa kadhia hii kwamba unataka kututoa kwenye miji yetu kwa uchawi wako, tutakuletea wachawi kama wao. Hebu isikilize aya iliyokuwa imezungumza huku ili uone kwa nini wale jamaa wakasema mpe muda. Walaqad arainahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba, tulimuonyesha dalili zetu zote akazikadhibisha na akakataa. Qala, akasema Firaun, ajiitana litukhrijana min ardhina, umetujia ili utufukuze ututoe kwenye mji wetu. Bisihrika ya Musa, kwa uchawi wako ya Musa. Falanatiyannaka bisihrin mithlihi, tutakuletea wachawi, tutakuletea uchawi mfano wake. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, tengeneza kati yetu sisi na wewe ahadi, manake tuwekeane kati yetu na wewe, Tuwekeane ahadi, lan nukhlifahu, la nukhlifuhu nahnu, hatutoivunja ahadi hiyo sisi, wala anta, wala wewe tena. Pawe makana nsua, pahali pazuri, panaeleweka, safi, pamenyooka, pamekaa kila namna ambayo hatutovunja ahadi hii. Nabii Musa akasema, qala, akasema mau'idukum yaumuz zina, ahadi yenu ninayokupeni tukutane kwa ajili ya kuniletea hao wachawi, yaumuz zina, siku ile ya mapambo ile wanaijua hao, ni sikukuu fulani ambayo kwenye nchi yao ni sikukuu, kunakuwa na mapambo mapambo. Tena wa an yuhshara nnasu, wakusanywe watu duha, katika kipindi cha mchana mchana, wakati unaanza asubuhi ile, asubuhi ya jua limeshatoka vizuri, sio mchana time za kula kabisa, watu wamekushapata chai, wameburudika vizuri, wako vizuri, wafike uwanjani pale saa 4 hivi wameshajaa uwanja tele, wakusanywe watu pale. Basi ilipokuwa imetolewa ahadi hiyo kwenye sura huku, tukaona hawa watu wamepata mwanya wa kumwambia Firaun, wanamwambia hivi, arji, mpe muda huyu, mwachie ili atekeleze ile ahadi yake. Wa akhahu, yeye na kaka yake, waachie, wape muda huo waliouchagua. Wab'ath fil madain, na utume katika miji, hashirin, wa kukusanya. Kukusanya nini? Wachawi. Ya atuka, ili wakuletee, bikulli saharin alim, kila mchawi mbobezi. Kwa hiyo manake Firauni sasa mdahalo ule inabidi ausimamishe, angojee siku hiyo ya mapambo, na yeye atume watu kwenye miji mbalimbali, miji yake, vijiji vyake, kuna wachawi wale wajuzi wajuzi wanachukuliwa. Sio kila mchawi, mchawi bomba. Wale vichawi vidogodogo vinajulikana vile, vinaachwa tu vile. Wale hasa, manake hata huyu wachawi wenyewe naulizwa, hapa kiongozi wenu nani? Fulani, tunamtaka huyo. Na kwenye sehemu nyingine, nani hapa anayefahamika? Fulani, anachukuliwa huyo. Wanakwenda mji mwingine, hapa anajulikana nani hapa kigogo wenu? Fulani, huyo anachukuliwa huyo. Wakaenda kukusanywa hao vigogo kwenye miji mbalimbali ili waletwe kwa Firaun kuondoa haya aliyoyaleta Nabii Musa kwamba amekwisha tuhumu ni uchawi. Tuko vizuri? Sasa tusimame na sisi hapa ili tuje tuone wachawi wameshakusanywa, tuingie uwanjani, watu wakiitwa uwanjani na sisi tuingie tukaone nini kinaendelea siku hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hai, tuingie, tutakutana kesho inshallah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali.